Tayari ameshafika katika uwanja huu wa CCM Kirumba hapa kwa ajili ya kukagua uwanja huu ambao unatarajiwa kufanyika mkutano wa Injili kuanzia tarehe 24. Nyuma ya kamera yuko Pastor. Tunahakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri, lakini kama unavyoona sasa ndio uwanja wa CCM Kirumba. Matangazo haya unatupata kutoka hapa Tanzania na unatufuatilia kutoka maeneo tofauti tofauti ambako Pastor Ezekiel leo amekuja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anaangalia hali ya uwanja ulivyo, na ni utaratibu wake, kwa sababu hata ilivyofanyika pia Arusha na kwingineko, alikuja kukagua uwanja na kujiridhisha kwa ajili ya maandalizi haya. Lakini furaha imetawala kwa sababu watumishi mbalimbali wamekuja kwa ajili ya kumpokea mtumishi wa Mungu. Kama unavyotazama, hiyo ndio gari ambayo amekuja nayo, ambayo yuko ndani hapo kwa sasa, wanasubiria wajipange ingalau aweze kushuka katika eneo hili la uwanja. Lakini vile vile vyombo vyetu vya ulinzi na usalama viko vizuri kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri chini ya mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama Mheshimiwa Saidi Mtanda, ambaye pia amesema katika kitu cha kusisitiza zaidi ni swala zima la kuhakikisha kwamba amani inakuwepo, amani inatawala katika eneo hili. Lakini vile vile amelakiwa na waandishi wa habari na wengineo ambao wamefika eneo hili. Lakini pamoja na hayo kuhakikisha kwamba kile ambacho Mwenyezi Mungu ameamua kukifanya katika ardhi hii ya Tanzania kupitia mkoa wa Mwanza basi kinafanyika. Alianza katika mkoa wa Arusha, lakini akaenda mkoa wa Morogoro, akaenda Dar es Salaam, lakini akarudi tena Arusha. Kwa sasa yuko katika mkoa huu wa Mwanza, mkoa ambao una sifa nyingi, mkoa ambao uko katika kanda ya Ziwa. Tukizungumzia mikoa ya Geita, tukizungumzia mikoa ya Mwanza, tukizungumzia Shinyanga na kwingineko ambako huku kabila ambalo linasifika huku ni jamii ya Wasukuma, ambao huku pia katika huu mkoa wa Mwanza wengi kama mnakumbuka inapakana na mkoa wa Geita, kwa wale ambao ni wafuatiliaji sana wa siasa hizi za Tanzania. Huku upande wa pili ndiko alikuwa anatokea hayati John Joseph Pombe Magufuli, ambaye kwa sasa tunaendelea kumwombea apumzike kwa amani. Sisi kama New Life TV tuko hapa kuhakikisha kwamba tunakuletea mubashara matangazo haya ambayo tunahakikisha kila kile ambacho unastahili kukipata kwa ajili ya maandalizi basi kinafanyika na Mwenyezi Mungu anatusaidia zaidi. Kwa sasa tutakuja kurudi tena baadaye, huenda tutaungana sasa na Pastor Ezekiel kusikia kile ambacho anakisema, ujumbe wake, lakini vile vile wale viongozi ambao wamempokea. Usikae mbali, hii ni New Life TV. Kwa sasa kama unavyoona kamera yangu pale, Pastor Ezekiel ndio anashuka katika viwanja hivi, anakaribishwa na katibu wa Chama cha Mapinduzi, katibu wa Chama cha Mapinduzi hapo ili apate picha. Tayari ameshashuka katika gari maalum, anasalimiana na watumishi wa Mungu, lakini vile vile amepokewa na katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa huu wa Mwanza. Na hali ilivyo, hali ya upendo imetawala, lakini vile vile kila mtu kumwambia karibu sana. Nyuma ya kamera yuko Pastor Andrew akihakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri, lakini tuko mubashara. Lakini vile vile mtumishi wa Mungu sasa ndio anaanza, anaambiwa karibu sana katika mkoa wa Mwanza huu, lakini vile vile karibu sana hapa, sisi ni Watanzania, watu wenye amani na upendo. Anaonyeshwa na mwenyeji wake, anaelekezwa na mwenyeji wake utukufu kwa Bwana ambaye ndiye amekuwa mara nyingi akiratibu mikutano hii, na anajaribu kuangalia.
Tutajua kuna sehemu imeharibiwa, itabidi tuhusike na kanisani ili vijana wetu pia wasikose nafasi yao ya kucheza. Ikiwa kuna naamini sio siku zote watakanyaga, lakini nadhani siku za mwisho hivi wanaweza wakawa wamekanyaga, tutaangalia sehemu yote imeharibika, tutatengeneza kwa
Ngoja nitamvalisha tu mwenyewe.
Asifiwe Bwana Yesu, asifiwe Bwana Yesu, Bwana.
Uwanja dadi ndio kama unavyouona. Nafikiri kwa hapa una uwezo wa kuona vizuri zaidi kuliko pengine mahali popote, kuliko pale tulipokuwa.
Yes.
Na ina milango kama zile sehemu naona ile ni milango. Na mlango 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ulioko hapa, 8, 9. Ina milango 10 na ngapi? Katibu, ina milango 8 ambayo iko wazi kwa sasa, ni jumla ya milango 8 ambayo malango yanayotumika sana kwa watu nasema ni kuanzia hapa. Kuna kundi linatokea huku na ile milango ya kule hivi. Kwa mlango ambao tutatumia kwa maandalizi na viongozi nafikiri ni ule wa pale, huo ambao tuliingia kwa hapa.
Yeah.
Nafikiri kwa hapa una uwezo wa kupata picha
Kwa wale ambao watakuwa wamezidi huko wanaweza wakawekewa viti chini.
viti hiyo mizunguko.
Yani sawa.
Hapa tulipiga mahesabu, hii mizunguko inaweza kala karibu viti 18,000 kama vitabananishwa sana.
Lakini jukwaa linabaki pale.
Sawa.
Likiwa hapo litasaidia.
Sawa.
Tukiwa tunatumia Kasarani tuliweka jukwaa hapo,
Sawa.
sababu pale ni sawa, lakini sasa imekuweka mbali na
Na watu. Sawa.
alafu pia inapeana sound na kuwa sawa, lakini usijali kivuli, kivuli si shida.
Sawa. Sawa.
Ni mahali pazuri, mahali pazuri.
Huu ndio uwanja mkubwa Mwanza, lakini pia ndio uwanja wa pili kwa ukubwa Tanzania.
Tuombe
Kuacha.
tu kwamba uwanja huo utatosha watu wakiingia. Hilo ndilo ombi langu, sababu leo hatukupanga na hatukujulisha mtu, tayari kuna baadhi ya watu. Sasa wakati ule tutakuwa tumepanga, tunaomba tu uwanja uwe unatoshea watu, na tunaamini ya kwamba itakuwa ni mkutano mzuri. Asante.
Pikipiki safiri salama, safiri salama. Aminia. Tunamkaribisha mtumishi wa Mungu kwa makofi na vigelegele. Tumwambie karibuni Mwanza. Sisi ndio waendesha pikipiki wa mkoa wa Mwanza. Tumekuja kupokea kwa moyo mzuri, lakini tunakuomba tuombee kwa sababu hapa Mwanza zinatokea ajali nyingi za barabarani. Bodaboda wengi wanakufa, vijana wengi tumewazika. Sasa tunaamini ujio wako katika ardhi hii ya Mwanza itapokea baraka za Mungu na ajali zitaisha. Tuko tayari kupokea.
Watu wa bodaboda wamebeba imani kubwa na mtumishi wa Mungu yuko tayari kwa ajili ya kutamka.
Ni sawa. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Nashukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii ya kufika hapa, lakini jambo la kufurahisha moyo ni watu ambao wako na kiu na Mungu kuliko chochote, na jambo hilo limeguza moyo wangu sana, ikiwa mtu wa kwanza na yule wa kwanza ninayemuombea ni mtu wa bodaboda.
Amina.
Hata kabla sijatamka jambo lolote, ningetamani niwaombee jinsi mlivyoomba hilo nafasi. Mnaweza mkanyosha mikono yako. Bwana Yesu, nakushukuru ni kwa ajili ya wema wako na fadhili zako. Asante ni kwa ajili ya watumishi wako hawa. Jambo la kwanza ambalo wameomba ni maombi, na wameomba usalama. Mfalme unayelinda watu popote pale tumesafiri, Tulipokuwa Mombasa, umetoa mama aliyekuwa ameoza akinuka kwa sababu ya kansa, akiwa ameletwa na ambulance kutoka Tanzania, amerudi akiwa mwili wake umepona. Na natamka afya njema kwa hawa ndugu za bodaboda, ninatamka ulinzi wako juu yao. Pokeni ulinzi kwa jina la Yesu Kristo. Nimekataa roho ya ajali na umwagikaji wa damu kwenu. Hakuna umwagikaji wa damu na hakuna mauti na hakuna ajali. Pokeni ulinzi, hamutapoteza uhai wenu barabarani, bali Mungu atawalinda na atawaongeza. Zaidi ya yote, Mungu awainue kutoka kwa hatua moja hadi nyingine. Hivi leo tumeanza na bodaboda. Mungu awape magari yenu kila moja na gari lake katika jina la Yesu Kristo. Mungu aliyewapa wazee wa kanisa letu kila moja gari lake na nyumba yake, Mungu awape familia zenu na mali yenu katika jina la Yesu Kristo. Nimeomba na hata kuwabariki. Amen. Asanteni sana watu wa Mungu, ninashukuru sana na nimeishi kuheshimika sana kwa kukutana na nyinyi. Ningewaomba kama mtaniruhusu niwasalimie kwa mikono yangu. Kwa nini?
Amesema hataki kuja kumwona Pastor Ezekiel.
Ubarikiwe sana baba. Mungu akufanye kuwa nyota ya maana. Ubarikiwe sana. Asante. Mbarikiwe sana. Asante. Watu ubarikiwe sana mama. Mungu akubariki. Asante. Mungu awabariki sana watu wa Mungu. Asante. Barikiwa sana. Nisije nikakata mic yake. Nimeshukuru sana mama. Asante. Asante. Barikiwe. Natamani jamani, msiwasukume, msiwasukume. Msiwasukume. Wapeni ruhusa. Asifiwe sana. Barikiwa sana.
Karibu sana Bwana Yesu asifiwe.
Asante baba.
Karibu sana.
Na mmetoka wapi na watoto mama? Unaishi wapi?
Mera ni hapo tu jirani.
Hapa karibu. Watoto wako? Wabarikiwe sana.
Amina mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi niko Sengerema.
Amen.
Karibu sana Sengerema Mwanza.
Sengerema ni mbali, amevuka maji kabisa.
Unavuka maji.
Unavuka maji?
Karibu sana familia.
Asante. Asante.
Nakupenda sana.
Barikiwa sana baba.
Baba mama yetu.
Asante. Karibu sana mama.
Ezekiel mimi. Ezekiel mimi. Ndoa yangu irudi baba.
Amina, amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Evangelist Ezekiel kutoka Kenya, Mombasa. Nimekuja hapa siku ya leo kwa ajili ya ukaguzi wa maandalizi ya mkutano wetu ambao utafanyika hapa kwenye uwanja huu wa CCM Kirumba kama sijakosea. Na nashukuru Mungu kwa sababu ya makaribisho na uzuri wa eneo la mji huu.
Amen.
Nimeshukuru sana jinsi ambavyo tumekaribishwa, lakini cha msingi zaidi ni kwamba kile ambacho kinatuleta mahali hapa tarehe 24 ni muhimu zaidi mpaka tarehe 28.
Amen.
Uwanja huu kuanzia tarehe 24 mpaka tarehe 28 hautakuwa uwanja wa mpira, bali itakuwa ni uwanja wa uponyaji, ukombozi na miujiza na ishara.
Amen. Amen.
Jambo la kwanza ama mara ya kwanza tulipokuwa sehemu za Morogoro, Yesu akawafungua watu wake na akawaponya. Dar es Salaam, then Arusha.
Amen.
Na Arusha tulipata nafasi ambayo tulidhania itatutosha, ikawa ni ndogo siku ya Jumapili. Ombi langu ni kwamba uwanja huu utakuja kututosha, sababu ni maelfu na maelfu ya watu ambao wako njiani wanaelekea mahali hapa, wengine wanatoka mataifa ya nje.
Amen.
Lakini uwanja huu nitaubariki leo ama naubariki leo. Yeyote ambaye ataingiza kichwa chake kwenye uwanja huu, Mungu amtendee jambo ambalo litabakia kumbukumbu.
Hallelujah.
Tulipokuwa sehemu za Arusha, ndugu mwingine naamini ya kwamba atapatikana wakati wa mkutano, ambaye amewahi kuwa kichaa kwa miaka 15. Yesu alimponya kabla hatujaanza maombi.
Hallelujah.
Naamini ya kwamba Kristo atafanya makuu na makubwa hata kabla siku ya tarehe 24 mwezi huu ambao tuko nao hapa.
Amen.
Kwa hivyo hayo ndio mambo ambayo yametuleta mahali hapa.
Mchungaji, nina swali. Nabii, tumeona miujiza yako katika uponyaji na tuko na watu ambao wako hospitalini hawana uwezo wa kufika kwako. Pengine nchi ambazo umekuwa ukitembelea una program za kuwatembelea watu hospitalini?
Hatujawahi kuwa na program ya kutembelea watu hospitalini. Ni ministry ambayo hatujaanzisha kwa sababu kuhudumia watu hapa, huduma yangu inaanza asubuhi. Huduma yangu huwa haianzi usiku ama jioni. Huwa tunaanza asubuhi saa 2 tumeanza mpaka karibu saa 11 jioni. Unapomaliza mwili huwa umechoka, unahitaji kwenda kupumzika. Lakini huwa mara nyingi tunaruhusu watu wakiwa wagonjwa, wakiwa wameletwa kwa uwanja. Kwa mfano, wiki iliyopita tumekuwa na mgonjwa kutoka sehemu za Tanzania, lakini sijajua ni mji gani, Mbeya. Alikuwa ameletwa na ambulance kutoka huku mpaka kule Kenya, sababu alikuwa na kansa, nadhani stage ya mwisho. Hawezi keti, hawezi kula, na mwili wake umeanza kuoza sasa. Lakini amerudi nyumbani Tanzania akiwa ni mzima. Mzima namaanisha ukienda kumuuliza atakusimulia habari za Yesu Kristo. Kwa hivyo wale ambao wanaweza wakachukua wagonjwa wao kwa ruhusa ya hospitali, lakini kwa ruhusa ya hospitali na ruhusa ya serikali wanaweza kuwaleta. Hivyo ndivyo huwa tunafanya sehemu zote ambao tumefanya mikutano.
Naam, tunajua taasisi ni kanisa.
Amen.
Kanisa ni taasisi. Pengine una ratiba za kuwafikia watu wenye mahitaji mengine tofauti na wagonjwa wanaohitaji kuombewa, kama yatima, kama watu makundi yanayotaka kusomeshwa, kama watu wanaohitaji empowerment za kiuchumi.
Huduma yetu ni kubwa ama ni pana kiasi, sababu tunahusika na idara zingine tunaita charity, kama kusaidia wale ambao wako na mahitaji. Sehemu zingine tumeenda kama Hanang, kama kule nadhani nimeitamka vizuri, Hanang, wakati ambapo ndugu zetu walipatikana na mafuriko.
Ndio, ndio umetamka vizuri. Mafuriko.
Na unajua mwanadamu leo uko na afya, kesho ni Mungu ndiye anajua. Na wakati ukiona mwenzako amepatikana na jambo na unaweza kusaidia, saidia. Mara nyingi nasema ukiwa juu hakikisha kwamba uko na uhusiano mzuri sana na walio chini. Kwa hivyo tulipoenda huko, Mungu alitusaidia kwa uwezo ule ambao alitusaidia, tukapeana msaada huo. Kwa hivyo tukija hapa, nilikuwa naongea na mchungaji Utukufu, nikawa namwambia ninaenda kwenye uwanja wa mpira pale pametengenezwa. Kabla sijamaliza akanijulisha kwamba kuna sehemu nyingine ni uwanja wa mpira ama uwanja wa mchezo wa vijana, lakini haijakuwa sawa vile. Nikamwambia Mungu akituwezesha tukifika huko, inaitwa
Nyamagana. Nyamagana, uwanja wa Nyamagana.
Nyamagana.
Ndio, Nyamagana.
Mungu akituwezesha kile ambacho tuko nacho tupeane, isaidie vijana, na sio hao tu. Unaweza kukuta sehemu zingine ni children's home, hawana wazazi na wako na mahitaji. Mungu anatuwezesha kwa kiwango kile ambacho anatuwezesha, tunapeana msaada huo. Sababu kanisa, mimi siamini ni mahali pa injili peke yake, iwe ni injili na matendo yake. Sababu kwa mfano mimi, ijapokuwa huduma yetu ni kubwa, iko na mambo mengi sana mwenye mahitaji, lakini niko na watoto watatu na mke mmoja. Sadaka ya washirika ikibakia siende isaidie wale wengine. Hivyo ndivyo ninavyofanya huduma.
Amen.
Asante.
Nina swali lingine, samahani kwa usumbufu.
Tungemruhusu.
Labda mtu mwingine mpe
Mpe nafasi amalizie ya mwisho.
La mwisho, naomba kumaliza la mwisho.
ya mwisho.
Kuna sehemu ambayo imani na masuala ya kisayansi yanagongana. Kwa mfano, tumeona baadhi ya madhehebu wanawazuia watu wenye virusi vya ukimwi kwamba wasiende kuchukua dawa, imani itawaponya. Lakini juzi kati pia tumesikia kuna sehemu wanazuiwa kwenda kujifungua hospitali kwamba wajifungulie kanisani. Mgongano huu wa kiimani na kisayansi unauzungumziaje?
Napenda sana maswali yako, ndio maana nikakupa nafasi ya tatu, hata ikiwezekana nitakupa fursa ya nne. Mungu Alimuumba daktari na akamsomesha, na daktari si mchawi. Wakati ambapo niko na mavazi haya na nilikuwa nimevaa mavazi ya huyu, nisije nikayatupa. Mambo ya matibabu ni mambo muhimu sana. Mtoto wangu wa kwanza amezaliwa hospitalini, wa pili amezaliwa hospitalini, mke wangu amepasuliwa na daktari, alifanyiwa upasuaji wakati wa kuzaa watoto hao wangu wawili, ijapokuwa sikuwa mchungaji. Inamaanisha madaktari walinisaidia sana wakati huo, na hawange kuwako labda tungekuwa tunaongea historia nyingine. Katika huduma hii tuko na madaktari ambao wanahusika kwa kukagua wagonjwa wakiingia, sababu saa zingine tunahusika na wagonjwa ambao wako ndani ya ambulance ama wameletwa wakiwa katika hali mahututi, huwa wanakaguliwa na madaktari. Kanisani kwetu kuna madaktari na kuna wing ya wagonjwa na madaktari. Hiyo inamaanisha tunatambua sana huduma ya hospitali ama matibabu kwa kiwango kikubwa. Ninawaomba sisi watumishi wa Mungu, Yesu anayetuponya hakuna mahali ametuambia tukatae matibabu. Mara nyingi wanaambia watu, nikikuombea sijasema uende utupe dawa. Ukihisi umepona, nenda daktari akupime. Akishakupima utakuja na makaratasi mangapi? Mawili. Karatasi moja wakati ulikuwa mgonjwa, karatasi ya pili thibitisha umepona. Kwa hivyo simuungi mkono mtu yote ambaye anazuia mtu kwenda hospitalini. Hiyo hapo mimi sipo.
Amen.
Hakuna jambo ambalo nimesema katika unabii ambalo nilisema baada ama wakati. Ukikagua ama ukiangalia sana jambo lote ambalo nimesema kupitia kwa unabii, nilisema kitambo likatokea wakati huu. Na pia habari za baraza la mawaziri nimesema, nimetangulia kusema likatokea. Lakini siasa na injili haziambatani hizo. Wanasiasa wanateuliwa na Mungu. Sisi tunapata nafasi ya kuwaombea na tunawaombea waongoze taifa ama mataifa hayo kwa njia ya amani. Hatuwezi tukapiga siasa sisi wachungaji. Sisi tunaweza tukashauri wanasiasa. Wanasiasa ni wazazi wa mataifa katika eneo la siasa. Sisi ni wazazi wa mataifa katika eneo la kiungu. Ushauri wangu ni kwamba tuhubiri Injili, tuwashauri wanasiasa na tuwaombee, lakini sisi tusihusike kwenye siasa. Ukinitajia taifa la Tanzania, huwa mwanzo naomba ruhusa niongee ya moyoni mwangu. Kila ambacho kinanifanya napenda Tanzania ni umoja na amani. Nawaombea sana Watanzania. Kando na vitu vyote mnavyoweza kubadilisha, msibadilishe umoja wenu na amani mlionao.
Amen.
Jinsi ambavyo unamtazama mwenzako leo, umtazame hivyo kesho. Mlinde, hiyo ni dhahabu kubwa sana ambao mko naye.
Ni tunu tulio.
Na mwanzilishi wa taifa hili alipowaachia umoja na amani, hiyo roho, hiyo neema ibakie Tanzania milele. Sababu mataifa mengine yanaweza kukosa amani, lakini Tanzania inaweza ikabakia kama mfuko mahali ambapo watu wengine wakikosa amani kwenye mataifa yao wakimbie Tanzania wapate amani. Ni kama mji ambao Mungu ametenga kwa ajili ya kuokoa mataifa mengine.
Haleluya.
Na pia mataifa mengine yanajifunza yale ambao Mungu amewapa kama dhahabu.
Amen.
Amani na umoja muitunze. Hiyo ni dhahabu, hainunuliwi kwa duka la mtu, na uweze ukajifunza jambo hilo shuleni.
Labda kwa kuongezea hapo, unazungumzia vipi utawala wa Rais Samia ambao yuko sasa hivi madarakani, ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ambacho kinamiliki uwanja huu wa CCM Kirumba?
Daktari Mama Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa mtazamo wangu mimi namtazama kama mzazi, na Utawala wake umeleta utulivu kiwango fulani, kwamba Tanzania imetulia, na ni ombi langu kwamba wakati wowote, hata wakati kutakuja kuwa na uchaguzi, ni ombi langu ni kwamba Tanzania iendelee kuwa na amani. Ninamtazama kama mzazi, zaidi ya yote ni mzazi. Kwa hiyo nafasi ambayo Mungu amempa ni mama na ni mzazi.
Pasta, umezungumzia uwanja mkongwe wa Nyamagana, uwanja ambao unataraji kutumiwa na timu ya Pamba kwenye ligi kuu ya soka NBC Tanzania Bara, na ligi ambayo inakwenda kuanza mwezi wa 8. Hivi tunavyozungumza uwanja hauna majukwaa. Tumepata taarifa unaweza ukauwekea majukwaa. Sasa kwa Watanzania wanaokutazama na wanaokusikiliza, wathibitishie labda ukarabati huu au uwekwaji wa majukwaa utaanza lini?
Nimepeana ruhusa kupitia kwa mchungaji wangu, sababu mambo tunayofanya hakuna jambo ambalo nafanya kisiri, kwamba tunapeana. Unajua, mimi nilikuwa mchezaji wa mpira, nilikuwa nacheza namba 11.
Amen.
Nilikuwa nacheza namba 11, lakini sasa hivi sidhani kama naweza nikacheza, nitafungwa mara nyingi sana.
Amen.
Vijana wakipata nafasi nzuri ya kutumia kwa uchezaji inalipa vyema kama kazi yote ile. Kwa hivyo sisi kama ministry tutapeana milioni 10 ya Tanzania ikaweze kusaidia katika ukarabati wa uwanja huo kwa sehemu yote ile ambayo inawezekana.
Mchungaji, tusaidie kidogo ushauri wako kwa wanasiasa, kwa sababu wakati mwingine mnawaambia ukweli wanasiasa, lakini kile mnachowaambia ni kama wanawapuuza hivi. Unamwambia mambo yatakayotokea, lakini mwisho wa siku hayaoni kwamba yana haja ya kuyasikia.
Mtu yote ambaye ameitwa na Mungu na Mungu amempa ujumbe, apeane ujumbe ama anaweza kupeana ujumbe. Mjumbe anapopeana ujumbe, kazi yake ni kupeleka hiyo barua, ipokelewe na mwenye barua ama ikataliwe, lakini fikisha nini? Ujumbe. Sio kazi yake kumlazimisha yule ambaye ametumwa kwake kupokea ujumbe. Yeye kazi yake ni kupeana ujumbe. Kwa hivyo kuhusu kupeana ujumbe wa Mungu, kuhusu uongozi, na mtu akapuuza ama akapokea, muhimu ni kwamba ufikishe ujumbe na useme ulifikisha ujumbe. Lakini yule anayepokea ujumbe ni jukumu lake sasa yeye kupokea ujumbe. Kwetu sisi ni hiyo. Kwa mfano mimi Mungu amenituma nije nifanye injili, nihakikishe kwamba nimekuja kuhubiri, hiyo tu. Nikikosa nitakuwa nimemkosea yule aliyenituma. Lakini yule ambaye anakuja uwanja kupokea wokovu, miujiza na baraka zake, sasa ni kazi yake yeye mwenyewe. Kwa hivyo upande wa wanasiasa kupokea ujumbe huo ni upande wao, lakini upande wetu ni kufikisha ujumbe, lakini pia tukiwa tunawaheshimu hao viongozi, sababu wakati mwingine unaweza ukapeana ujumbe kwa kiongozi wa taifa ama kwa viongozi katika taifa na ukapeana ujumbe kwa njia ambayo haufai. Unapeana ujumbe unapowaheshimu walioko kwenye utawala. Bwana Yesu, ninaombea uwanja huu wa CCM Kirumba. Ulitupeleka sehemu za Morogoro, uliwaponya watu na ukawakomboa na ukawaokoa. Ulitupeleka Dar es Salaam, ukawaponya, ukawakomboa na ukawaokoa. Ulitupeleka Arusha, uliokoa watu, ukawaponya na ukawakomboa. Yesu Kristo, tumekuja katika uwanja huu Mwanza, CCM Kirumba. Mfalme, ninabariki uwanja huu, ardhi hii imebarikiwa. Yeyote atakaye kanyaga ardhi hii, hata kama sijaingia, hata kama mkutano haujaanza, huyu mtu apone, aokoke, akombolewe. Miujiza ya kutisha itendeke kwenye uwanja huu. Katika jina la Yesu Kristo. Watakanyaga wakiwa viwete, lakini watainuka na watatembea. Wataingia wakiwa hawasikii, lakini masikio yao yatafunguka. Wataingia wengine ni vipofu, lakini macho yao yataona. Wataingia wengine hawawezi kunena, lakini vinywa vyao vitanena. Hata kama ameletwa na ambulance kama yule aliyeletwa sehemu za Mombasa, Atarudi akiwa amepona na hayuko tena ndani ya gari ya ambulance. Wengine ambao wanakuja wakiwa kwenye hali mahututi, Yesu Kristo, watapona kwa madakika chache sana. Yesu, isiwe ni lazima tuombe, bali uwanja huu umefanyika madhabahu yako. Yeyote atakaye kanyaga apone, akombolewe, afunguliwe. Iwe ni miujiza isiyo na hesabu, ili sifa na utukufu zikurudie katika jina la Yesu Kristo. Na Bwana Yesu, hata nafasi hii inaichukua kwa ajili ya kuombea nchi ya Tanzania. Nikiwa nimepiga magoti yangu, nabariki Rais wa Muungano Jamhuri ya Tanzania, Daktari Mama Samia. Yesu, wewe ndio unachagua viongozi, wewe ndio unateua viongozi, na wewe ndio unawapa ulinzi, wewe ndio unawapa usalama. Ninamwombea ulinzi na usalama kiafya na katika familia yake, na akiwa anaongoza, Yesu umpe macho ya kiroho, umpe hekima na maarifa, umpe utawala wa amani. Tanzania ubarikiwe. Kiongozi wenu Daktari Mama Samia abarikiwe. Viongozi wote kuanzia mkuu wa mkoa pamoja na wengine wote wabarikiwe. Utawala wote wa Tanzania ubarikiwe katika jina la Yesu Kristo. Mali yako iuzwe na inunuliwe kwa bei nzuri na iwe faida kwa Watanzania. Mashamba yenu yabarikiwe, mimea yenu ibarikiwe, migodi yenu ibarikiwe. Fedha ya Tanzania iwe na thamani ya kutosha. Raia ya Tanzania wabarikiwe. Yesu Kristo, utende maajabu ya kutisha tena katika taifa hili. Mwanza kuanzia leo hii hadi wiki ijayo tukianza mkutano. Umebarikiwa, umebarikiwa Mwanza, Mwanza umebarikiwa, Mwanza umebarikiwa, Mwanza umebarikiwa, Mwanza umebarikiwa. Mwanza mara ya 7 umebarikiwa. Atakaye kanyaga hapa atasema sijutii kufika Mwanza uwanja ule kwa sababu ya mkutano wa Injili. In Jesus mighty name we pray. Amen. Asante. Tumeshukuru sana. Natamani niwaombee wanahabari, wameniomba mimi nami nikiwa mwanahabari wa mbinguni, na wao wanatujulisha mambo mengi sana ambao mengine sisi huwa hatujui. Unafika kwa nyumba ukifungua redio ndio unapata habari jambo fulani limetokea, na saa zingine ukiwa unatazama runinga ndio unapata habari. Mazingira mnayofanya kazi, najua saa zingine unatoka kwako ukiwa salama, yale unayokutana nayo kule nje si mazuri. Natamani niwaombee ulinzi, na zaidi ya yote, ikiwa umefanya kazi kwenye kampuni ya inaitwa Media House, mimi nimefanya huduma kwa kanisa na Mungu akanipa huduma. Mwanahabari pia Mungu ampe media house yake ya kwake. Natamani niwaombee. Bwana Yesu, nasema ni asante kwa ajili ya watumishi wako hawa. Mfalme, ninanena baraka kwao, wabarikiwe. Watu wa Mungu mbarikiwe kazini. Mungu awape ulinzi, awalinde na alinde familia zenu, awainue hatua moja hadi nyingine kikazi, katika jina la Yesu Kristo. Hakuna mtu anakufa katika ajali. Mtasafiri mkiwa mnakusanya habari na mnawapa raia, lakini Mungu atawalinda. Mfanyike baraka, kusiwe na machozi wala kilio kwenu, na kazi mnayofanya iwalipe vyema, ili familia zenu zisiwe na kilio. I bless you 7 times in Jesus mighty name I pray. Amen. God bless you so much. Asante. Mami, maswali yako ni mazuri sana. Alikuwa wapi? Mmevaa mavazi ya kufanana. Alikuwa wapi?
Aliyekuwa anamuuliza mzee maswali.
Maswali yako ni mazuri sana, yanajenga, sababu wengine hawajui vile huduma unavyofanyika.
Asante, nashukuru. Asante, nashukuru. Ndio.
Anatamani kujua nikifika na mimi natumia dawa, na pia inafungua macho ya serikali jinsi ambavyo inavyofanya kazi na kanisa.
Nashukuru sana.
Unajua serikali inaposikia makanisa mengine yanazuia watu kutumia dawa inaleta utata. Sasa tutafanyaje? Sababu huyo mtu akifa, kwa mfano mimi nahubiri kuanzia asubuhi mpaka jioni, kitambo nimuombee huyo. Hiyo ndio maana naombea hapa ili anapokanyaga yeye pia apone.
Nashukuru sana.
Nimeshukuru sana. Asante.
Huyo mtu.
Hakuna tatizo gani? Haongei vizuri. Tangu kuzaliwa. Ni mtoto wako. Ako na miaka mingapi?
Ni 98 kwa
Amezaliwa mwaka wa 98.
27.
Angalia hapa. Pokea ukombozi. Kinywa chako kinene, kinene vyema, uwe mzima. In Jesus name. Anaitwa nani? Kevin. Kevin. Angalia hapa. Hapa tu. Sema baba. Kevin. Baba. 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 Uwe mzima kwa jina la Yesu Kristo. Asante.
Tayari mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel ameshatoka katika mazingira ya uwanja huu wa CCM Kirumba hapa Mwanza. Sasa kama unavyotazama, huo ni msafara wa madereva bodaboda kwa ajili ya kumrudisha sasa kwenda katika ofisi nyingine na utaratibu mwingine ufanyike, lakini baadaye sasa kurudi katika viwanja vile vya ndege na kurejea jijini Nairobi. Lakini amekuja kwa ajili ya kukagua viwanja hivi ili siku ya Jumaa ya tarehe 24 kuwepo na mkutano hapa. Lakini mkutano huu utaanza hiyo tarehe 24 kuanzia majira ya saa 2 asubuhi mpaka majira ya saa 11 za jioni. Watu wote mnakaribishwa katika eneo hili. Kama unaona bodaboda hao wana amani, lakini pia walipata fursa ya kuombewa. Nao walisema, bwana baba, na sisi ajali zimekuwa ni nyingi sana katika mkoa huu wa Mwanza, hasa za bodaboda, lakini wakati mwingine hatupewi thamani. Tunatamani angalau tuweze kupata maombi yako, na ndicho ambacho kimefanyika.
Nashukuru Mungu sana kwa kufika Mwanza. Ni mara yangu ya kwanza na nimefanya kuambiwa kwamba ukitaka kufahamu kama umefika Mwanza, usipofika kwa haya mawe hujafika Mwanza. Nashukuru Mungu nithibitishe nimefika Mwanza. Tuko na mkutano hapa tarehe 24 mwezi wa 7 hadi tarehe 28 mwezi wa 7 huo huo. Na mkutano huu utafanyika uwanja wa CCM Kirumba ambao si mbali na hapa mahali tumesimama. Nimejulishwa mambo mengi ambao kwangu mimi naona ni muhimu sana, na nashukuru Mungu kwa kunileta huku kwa ajili ya Injili, kwamba kuna sehemu nyingi ambayo inahusishwa na uchawi. Sehemu zingine wengine walikuwa wanaua wale ndugu zetu ambao mtu amezaliwa lakini rangi ya ngozi yake iko na tatizo, lakini walikuwa wanafanya hivyo kwa ajili ya utajiri. Mahali popote Injili iko na nguvu ni mahali kuna uchawi. Popote pale kuna uchawi, Injili hufanya kazi zaidi. Na hiyo ni thibitisho ya kwamba Yesu atafanya makuu hapa Mwanza kuliko sehemu zote.
Amen.
Nimeenda Dar es Salaam na kuna clip ambayo inazunguka kuhusu yule ndugu aliyekuwa mchawi wa Gamboshi. Na nasikia ni jirani yetu hapa. Sasa Yesu amenileta mahali pazuri sana.
Amen.
Na kama ingekuwa ni mbali na hapa ingekuwa ni tatizo, sababu daktari utibu wagonjwa na Yesu uponya wagonjwa na Yesu huondoa uchawi. Sehemu za kule Kenya mahali natoka, Ninakutana na watu wengi ambao wako na matatizo la kiuchawi, lakini napeana mfano na kijana mmoja ambaye tumemaliza ibada last week akiwa ameletwa, mikono yake imejikunja hivi na anakula na mdomo, lakini alikuwa anatoka Tanzania. Ndugu yake amekufa 2022 tarehe 1 hiyo hiyo mwezi wa 4 ndiye ameanza kuwa mgonjwa, akafa tarehe 7 mwezi wa 7 2022. Na huyo kijana pia akaanza kuwa mgonjwa tarehe hiyo mwezi wa 4, wakawa wanajua kwamba anaenda kufa tarehe 7 mwezi wa 7. Ananiambia, Pastor, mimi nikilala naona mchawi wangu, nikiamuka nilipanga kwenda kumkata na panga. Siku hiyo alikuja usiku na akanikunja mikono na nikakunjika hivi. Lakini huyo kijana amerudi Tanzania akiwa mzima. Hata nadhani tulimpa nauli, sababu wazazi wake walimwambia unaenda na unaenda kufa tarehe 7 mwezi wa 7. Wakamuuliza ndugu yake, ikiwa tumechanga nauli ya kumpeleka kuleta kuregesha mwili tutatoa wapi? Amerudi nyumbani akiwa mzima, lakini kanisa ilimsimamia nauli akarudi nyumbani akiwa mzima. Kwa hivyo hapa ni mahali pazuri sana. Yeyote yule ambaye amepanga kuja mkutano afahamu ya kwamba sasa mkutano uko tayari, tarehe 24 awe amefika. Wengine wanaotoka mataifa mengine wanaweza kuja mapema sana. Kwa mfano sisi na timu yetu tutakuwa tumeingia mapema. Huo ndio ujumbe ambao niko nao kwa ajili ya Mwanza.
Mchungaji, tupo eneo la utalii na tunajua makanisa yamekuwa yakiombea mataifa kukuza uchumi. Sasa unazungumzia nini katika eneo hili la kivutio cha utalii? Unaiambia nini dunia kuhusiana na kivutio hiki cha utalii kwa Mwanza?
Mahali natoka ni mahali pa Kiswahili cha huku ni tofauti na kule, nikikosea mtanisamee. Ni mahali pa watalii wanapapenda sana Mombasa. Na mimi naweza nikasema hivi kwa mtu yote ambaye ananisikiliza, utalii unategemea usalama, na Tanzania uko na usalama tele, na mahali hapa ni mahali pazuri sana. Kama kuna mtu angetamani kuja mahali pazuri pana usalama na ni mahali pako na mandhari mazuri kwa ajili ya kutalii, kanyaga Mwanza. Ukifika Mwanza hautatoka ukiwa unajutia pesa zako, utafurahia kutembelea Mwanza. Ni mahali pazuri sana. Ukiangalia jinsi ilivyo, weather, environment, usalama na ukarimu wa wenyeji. Hata unapotuona hapa kuna maaskari wa polisi na jinsi ambavyo wamepanga mikakati yao. God bless Tanzania. Asante.
Maiki yangu ina baraka sana.
Asante. Hii iko sawa.
Naam.
Mchungaji, tumeshukuru. Sisi tumemaliza.
Nafikiri sasa tumuombe kwa sababu ya hata kwa ajili ya heshima wanahabari mmejitolea tangu asubuhi. Tumuombe mzee aingie kwenye boti kidogo.
Wamekataa.
Wamekataa.
Nimefurahi sana kuwaona. Naomba nikushike mkono. Barikiwa sana. Ni neema kuwaona. Unajua wengine wananitazama kwa runinga na mimi
Mimi nimekujua kupitia mama yangu anakuangalia. Mimi ni Muislamu lakini nenda nyumbani. Mama yangu anakupenda sana.
Msalimie mama. Peleka hizi salamu kwa mama.
Tamfikishia taarifa. Nitamwambia kabisa.
Asante sana.
Haya, tupo pamoja.
Nimeshukuru sana.
Haya.
Kwa nini hujaenda shule leo?
Hamna.
Eh?
Mimi leo sasa
Umeambiwa usiende.
Wewe ndio uliamua uende? Nani alikwambia usiende?
Baba.
Kwa nini? Kwa nini?
Kwa tuna kazi naifanya nyumbani.
Usikose. Sawa. Uko na uniform? Uko na uniform? Sawa. Naomba nikununulie viatu. Acha nitafute pesa kama niko nazo. Ndio nunue viatu. Ni sawa. Tumeshukuru Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Karibu Tanzania.
Asante.
Karibu sana.
Asanteni kwa kazi nzuri na usalama.
Huyu kamanda wetu yuko vizuri sana.
Nimeshukuru sana.
Nami tunashukuru.
Amen.
Karibu sana.
Nimeshukuru sana kwa kazi wanaofanya. Mungu aibariki taifa la Tanzania.
Amina.
Asante.
Watu wa Mungu.
Ah.
Shikamoo.
Bravo.
Nimefurahi nimekushika mkono.
Asante sana baba. Nimeshukuru sana.
Kwa nimechukua anointing yote. You are heading back with no anointing.
Barikiwa sana. Amina. Amina. Amina.
Habari yako? Matunda.
Hela mkuu, karibu.
Pastor Ezekiel.
Yes.
How are you, sir?
I'm fine, thank you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Karibu hapa Pastor.
Asante sana.
Haya.
Itabidi leo uwe baba askofu.
Leo nitabidi. Salama. Karibuni. Mwenyekiti. Salama. Mwenyekiti leo amefungua maji. Mwenyekiti leo ndio. Pastor, how are you?
I'm fine, thank you, sir.
How is Kenya?
Kenya tunaendelea vizuri. Nashukuru.
Nimekuwa nafuatilia huduma yako sana kwa njia ya nafanya sana YouTube.
Oh.
Kwa hiyo nilikuwa naangalia huduma yako, nikawa nasikia ukisema ulimpigia simu mtu mmoja wa Ikulu afikishe salamu. Kwa hiyo nafuatilia. Ama nimesema uongo?
Umesema ukweli, ukweli.
Kwa hiyo huduma naifuatilia.
Umesema ukweli kabisa.
Karibu sana Mwanza.
Nashukuru sana.
Asante sana. Tuendelee mtumishi.
Yeah. Tunashukuru tumefika kama tulivyokuambia tangu awali ya kwamba mtumishi wa Mungu baba yetu Pastor Ezekiel tutatarajia kuwa na mkutano mkubwa hapa Mwanza. Tumefanya hivyo Morogoro mwaka jana na
Ndio.
That is the whole page, this one was
tumefanya hivyo Dar es Salaam mwaka huu mwezi wa 3 pale viwanja vya Biafra, lakini pia tumefanya mara ya mwisho Arusha mwezi wa 5. Mwezi wa 5 mkutano ambao ulivunja rekodi ya mkutano wowote uliofanyika Arusha. Ule uwanja wa tulifanyia uwanja wa magereza Kisongo. Ule uwanja kuna eneo fulani kama viwanja vya mpira vinachukuliwa ndio mikutano inafanyaga pale. Lakini sisi tuliseti jukwaa kuanzia kule karibu na eneo ambalo mama amewagaia watu wa UN. Watu walifikiri kama tunatafuta nini kwa uwanja likubwa zaidi ya heka 50. Lakini tunachoshukuru Mungu kwamba mkutano ule ulihitimishwa ule uwanja ukiwa mdogo. So kuanzia siku ya kwanza, ya pili mpaka siku ya mwisho nafikiri tunakadiria kuwa tulikuwa na zaidi ya watu 150,000 pale. Nchi nzima, lakini pia mataifa mengine yalikuwa pale Arusha. Lakini mtu yoyote wa Arusha, kwa sababu yeye bahati nzuri mwanafamilia kule, anaelewa historia iliyokuwa kule. Sasa amewahi mapema kwamba aje aangalie uwanja huu wa CCM Kirumba, aweze kuona jiografia, wapi pa kuweka madhabahu ile ya kuhubiria, wapi pa kuweka yale matenti ya wagonjwa, kwa sababu pia kama unavyosema umemfuatilia, huduma yetu inaambatana na madaktari. Tunakuwa na madaktari kwa sababu ya wale watu wagonjwa ambao wanakuja. Majuzi tu mfano alikuwepo mtu alitoka maeneo ya Mbeya, alienda kule Mavueni Mombasa, alikuwa anaugua kansa ambaye ilishafika stage mbaya sana. Alienda na ambulance na amepelekwa na ambulance, lakini amerudi akiwa amepona. Kwa hiyo hii huduma ambayo Mungu amempatia ya uponyaji kwa watu na kusaidia watu kimafundisho huwa inaambatana na madaktari ili kuweza kubaini hali ya mgonjwa, lakini pia aendelee kupata matibabu, kwa sababu sio huduma ya kumwachisha mtu dawa ndiye apone. Lakini mtu akishapona, daktari atathibitisha mwisho wa siku hospitali kwamba huyu mtu amepona na hana haja ya kutumia dawa. Kwa hiyo amekuja kuangalia hiyo uwanja na jinsi ambavyo tunaweza tukapangilia vitu vyote, mambo ya usalama, kwa sababu Tarehe 24 Jumatano ijayo 7, yani Jumatano ijayo.
Mkutano ni tarehe ngapi? Tarehe 24 mwezi wa Aha. Nafikiri tarehe 24 sawa, kwa sababu tarehe 9 na tarehe 10 ya mwezi wa 8 tutakuwa na tukio la kiserikali.
Nafikiri tunafahamu, tumepishanisha vizuri sana.
Mmepishanisha vizuri eh?
Vizuri sana.
Okay. Maana nilisikia kama mngefanya tarehe 10.
Sio sisi.
Sisi ni tarehe 24 hadi 28, siku 5.
24 nafikiri uwanja nafikiri hauna shughuli za kiserikali.
Yeah. Kwa hiyo amefika, ameweza kufika kwenye eneo la uwanja, amepokelewa pia na uongozi wa uwanja akiwemo katibu wa CCM mkoa, tumekuwa na yeye pale, tukajaribu kuona jinsi ya kuseti vitu vya mkutano pale.
Sawa.
Zima hiyo simu. Lakini pia akaona aitangaze Mwanza kwa sababu televisheni yetu inafuatiliwa na mamilioni ya watu ulimwenguni kote. Mfano hapa Tanzania tu, huduma ya mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel inafuatiliwa na zaidi ya watu milioni 15.
Ndio.
Hao ni washirika kabisa ambao wanaifuatilia. Sasa kwa njia ya mtandao, na hizo ndio taarifa za mtandao. Sasa akasema tufike pale kwenye ile jiwe la Mwanza ambalo hasa ile ndio nembo.
Rock Bismarck Rock.
Afike pale azungumze na waandishi wa habari pale, azungumze na ulimwengu pale na wakaribishe Mwanza.
Sawa.
Tuna watu kutoka Amerika ambao tayari wameshabuki hoteli huko wanakuja.
Sawa.
Tuna watu kutoka Australia, tuna watu kutoka kwenye mataifa mengi sana Europe.
Okay.
Sasa kuhakikishia usalama kwamba yeye mwenyewe binafsi amefika Mwanza na amepokelewa vizuri, na kwamba Tanzania na Mwanza kwa ujumla ni mahali salama ambako mtu yote ana uwezo wa kufika. Kama tulivyosema awali, mbali tu na mambo ya mkutano, lakini pia ujio wake unaleta fursa kwenye maeneo mengi sana, mengi sana. Kwa hiyo tumeweza kuzungumza, basi ni vyema aweze kukusalimia wewe pamoja na ofisi yako, kwa sababu wewe ndio mwenye mkoa. Mama yetu Samia amekuwa akisema kwamba mkuu wa mkoa ndio rais wa huo mkoa. Sasa ukifika nchi na hujamuona rais wa hiyo nchi, bila shaka bado unaweza kupata matatizo.
Utapata matatizo.
Anaweza akatua na shida.
Kwenye huduma Pastor Emmanuel Ezekiel yeye ndio, lakini kwenye serikali hapa nikisema hakuna kibali hakuna mkutano.
Mkutano kama umeshaisha.
Lakini sisi tunapenda watumishi wa Mungu kwa sababu nchi yetu bila maombi haiwezi kwenda.
Amina. Amina.
Tunaamini katika maombi, tunaamini katika sala, tunaamini katika Mungu.
Amina.
Kwa hiyo nchi yetu na viongozi wetu akiwemo Rais Samia, yeye anaamini katika uwepo wa Mungu na katika uongozi wake anaamini msaada wa Mungu juu yake. Kwa hiyo siku zote watumishi wa Mungu ni watu ambao tunawapa ushirikiano wa hali ya juu.
Amina.
Tunawapa ushirikiano kwa sababu wao wanatusaidia. Unajua sisi sote tunaweza kujiombea, lakini Mungu humchagua mtu na kumpa mafuta, anampaka mafuta. Tukisimama kwenye siasa, mimi nimepakwa mafuta, nikiongea kauli yangu wananchi watasikia. Lakini inapokuja kwenye swala la imani, Pastor Ezekiel ana mafuta hayo, akiongea yeye atasikilizwa, mimi sitosikilizwa. Akiwaita wataitika, lakini watu wale wale nikiwaita mimi hawatokuja. Kwa hiyo kila mtu ana upako wake, kila mtu ana mafuta yake, na kila mtu ana powers zake.
Amina.
Kwa hiyo yale mafuta yanakuwa na nguvu ya Mungu na ni lazima yawe expressed hadharani. Ndio maana kazi ninayofanya mimi ukipewa wewe hutoifanya vizuri, na kazi aliyopewa yule nikipewa mimi sitoifanya vizuri, kwa sababu sina mafuta katika hilo jambo. Kazi ya mtumishi wa Mungu nikipewa mimi au nikilazimisha mimi kuifanya haitakuwa na mvuto, kwa sababu sina power ndani yangu. Kwa hiyo sisi tunaheshimu kila mtu na mafuta yake. Kwa hiyo Pastor Ezekiel, nikukaribishe Mwanza.
Shukrani.
Kwa kifupi, mkoa wetu ni salama, utulivu ni mkubwa, na wananchi wanafanya kazi zao, hakuna tatizo.
Nashukuru sana.
Na mkoa huu una wilaya saba, wilaya saba, na wilaya hizi saba za mkoa huu zina watu 3,600,000. Kwa hiyo mkoa wa Mwanza ni mkoa wa pili kwa idadi ya watu katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mkoa wa kwanza Dar es Salaam kuna watu zaidi ya milioni 5. Mkoa wa pili Mwanza 3,600,000. Lakini mkoa wetu ni mkubwa, una square kilomita za mraba 25,000. Lakini 53% ya huu mkoa ni ziwa Victoria. Kwa hiyo activities nyingi zinafanyika ndani ya ziwa Victoria.
Victoria.
Kwa hiyo serikali pia inawekeza sana katika usalama. Sasa hivi tunajenga kituo cha mawasiliano ya bahari ya ziwani, ili zikitokea ajali, ikitokea uhalifu wa ziwani, Tuwe na taarifa, tuwe na speed boat, tuwe na ambulance za uokozi, project ya kama dola bilioni 1. Lakini pia tunajenga meli kubwa ya kisasa hapa, tunajenga meli hapa hapa Kwa hiyo hata pasta akitaka meli, akitaka speed boat, hana haja ya kwenda Amerika.
Hapa hapa.
Nafikiri anahitaji meli.
Hapa tuna kampuni kubwa inajenga meli.
Twende kwa shirika Mombasa.
Amina.
Tuna meli hapa inayojengwa yenye thamani ya bilioni 123 za Kitanzania, serikali inajenga. Itakuwa inasafiri hapa Kagera kwenda Kisumu kwenda Kenya. Lakini tuna vivuko vidogo vidogo vinavyojengwa hapa kama vitano, kwa sababu maeneo yetu mengi ni ziwa. Kwa hiyo ndio maana inaitwa hii inaitwa kanda ya ziwa au Lake Zone.
Kanda ya Ziwa.
Inamaanisha kuna sehemu zingine kama islands ziko huko.
Ndio, kwa mfano katika wilaya yangu moja wilaya moja ina visiwa kama 38. Ili nifike huko lazima niende na boti kutoka kisiwa kimoja, visiwa 38 ndani ya wilaya moja. Kwa hivyo, lakini mkoa huu una mchango mkubwa kwenye uchumi wa nchi. Kwanza population hiyo ni market kubwa. Kwa hiyo sisi hapa tuko zaidi kibiashara na tunachangia pato la taifa letu kwa 7.1%. Ni mkoa wa pili baada ya Dar es Salaam kwa kutoa fedha nyingi kwenye akaunti ya taifa, kwenye GDP ya nchi. Kwa hiyo na sisi ni kitovu cha mikoa mingine, tumekuwa bordered na mikoa mingine 7. Kwa hiyo center yao ni hapa. Kwa hiyo tuna mkoa jirani unaitwa Shinyanga, Mara, Kagera, Simiyu, Geita. Hiyo yote hiyo wakitaka kufanya shughuli zao hawaendi Dar es Salaam, wanakuja hapa. Kwa hiyo hata hospitali ya kanda iko hapa, shughuli zote za kikanda zinafanyika hapa. Kwa hiyo hii ni center kubwa ya uchumi wa taifa hili. Kwa hiyo serikali sasa, umefika pale airport, umeona airport yetu ni very small passengers hall. Kwa hiyo serikali sasa imecommit bilioni 13 tutajenga passengers hall. Nafikiri umeona tumezungusha hivi.
Yes.
Tunajenga passengers hall tunaweza kuaccommodate abiria wa ndani 800 na abiria wa kigeni 600. Kwa hivyo ile VIP itakuwa
Imetolewa.
mwakani utakapokuja tena hapa kwa ajili ya huduma, kwa uwezo wa Mungu utashuka kwenye jengo la kisasa zaidi.
Amina, amina, amina.
Yes. Kwa hiyo we are going well. Pastor, karibu.
Nashukuru sana mheshimiwa. Nasema ni asante tangu niingie hapa mpaka masaa haya, ijapokuwa ni mara yangu ya kwanza. Utulivu na amani